Yes guys, leo sitaki niwachoshe sana. Kwenye hii video leo nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza cover mfumo wa CD kama nilivyotengeneza hivi unavyouona. Sasa twende kwenye point. Kama nilivyosema kawaida, hii tunahitaji tuposti kwenye account ya YouTube. Sasa cha kufanya, unafanya kitu kimoja. Unakuja file, unakuja new. Waga mimi natumia hapa HD TV 180 kwa ajili ya kuposti YouTube. Na click hapa. Kipimo changu ni hiki, lakini ninachozingatia zaidi ni hizi rula, naziweka sawa, zikae sawa kama kawaida, kama hivi. Kama hivi. Kumbuka hapa cover yetu tusha design tayari, kwa hiyo tunataka tuweke mfumo wa CD. Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja. Nikishaweka nani rula zangu hivi, nakuja hapa. Na mimi nilishawahi kufundisha namna ya kutengeneza cover ya kupost YouTube. Kwa hiyo hivi vipengele vingine ambavyo mimi nimefanya saa hizi, so nilishafundisha. Kwa hiyo nakuja hapa, nachora hapa, naweka background, yani manake kama ukishaweka rula, ukishachora tu unaona kabisa wenyewe anakuambia kabisa umeweka center, maana yake ipo katikati kabisa, yani vipimo vimekaa vizuri. Kwa hiyo naacha hivi. Okay, naweza sasa nika change color, labda tuseme color yangu leo niweke ipi? Niweke ipi? Okay. Tuangalie color yetu leo. Color yetu leo. Labda niache hii nyekundu kwanza. Okay, kama hivyo. Sasa cha kufanya, nafanya kitu kimoja. Nafanya kitu kimoja hapa. Cha kwanza unatengeneza layer hapo, na click hapo, unatengeneza layer nyingine juu. Ukishatengeneza layer nyingine juu, unakuja hapa tena unakamata shift kipindi unachora hapa, unakamata shift unachora hivi. Tuseme hii hapa. Okay. Hii hapa tunaweza tukachange color, labda tuseme hii hapa. Okay. Ni hii hapa. Tunajaribu kuweka center. Tuseme niache hapa, irudi nyuma kidogo. Okay, sawa. Nikishachora hivi, nikishaweka hivi, ninachofuatia hapa tunatengeneza tena layer nyingine. Naweka layer nyingine, alafu nakuja click hapa nashikilia, alafu nakuja kwenye hii duara, alafu nashikilia tena shift. Sawa, nashikilia shift. Unaweza pia hii ukapunguza opacity kidogo ili kuonekana unavyochora mchoro wako kule mle ndani uonekane. Unaona? Kama kwa sababu hii frame hii ikiwa chini inaweza kuweka hivi ili muonekano wako uonekane unavyochora. Kwa hiyo nakamata shift nachora tena hapa. Unaona, nachora tena hapa. Nachora hivi. Nasema okay, naacha. Mchoro wangu huu. Nabadilisha rangi. Okay, napandisha juu hapo. So hii naweza nika, kwa sababu mchoro wangu ni huu hapa, kwa hiyo na togeze kidogo hivi na narekebisha hapa. Hapo umekaa center, unaona hapa? Hapo umekaa center hapo. Ukishakaa sawa, narudisha opacity yangu ambayo nilipunguza. Unaona iko hivi. Lazima ujue kwamba hivi vipimo ni vipimo halali, yani umeseti vizuri kabisa kwenye rula zako, na ndio maana ukishika hii ukiweka hapa ni katikati kabisa, Na hii hapa umeweka katikati kabisa. Kwa hiyo kama umeshaweka hivi tayari, unachotakiwa wewe kufanya, unaweza pia ukapunguza opacity hii ili urekebishe baadhi ya vitu. Sasa unachotakiwa kufanya, unachukua rula, unakuja kuweka hapa, unachukua tena rula, unaweka hapa, unashika hii, unaangalia katikati ni wapi. Okay, katikati ni hapa, unashusha, ipo katikati, rula yetu ipo katikati. Sasa kama ipo katikati, tunajua kabisa hapa tunabidi tuchole, tutoboe hii CD yetu, tuitoboe, au sio? Sasa unachotakiwa kufanya, unafanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja, tunakuja tena hapa kwenye duara, au sio? Tunakuja hapo, tunatengeneza layer nyingine moja, alafu tunachora hapa, tunakamata shift, tunachora tena hapa, alafu tunaacha hivi. Alafu aka kaduara aka tunakuja kukaweka katikati, katikati kabisa, unaona kamekaa center. Lakini kwa nini tumeweka hicho kiduara? Lengo letu sisi tutoboe hapa katikati, si ndio? Lakini hichi kiduara tutafanya kitu kimoja, fanya kitu kimoja hicho kiduara, sorry. Okay, tukishaweka hivi kiduara, tutakuja hapa, okay, tutazima hii, tutaruhusu hii hapa, unaona, alafu tutakuza kidogo, labda hivi. Okay, alafu then tuta change. Kabla tuja change color, tunafanya kitu kimoja. Hii ndo CD yetu. Kwa hiyo ninachokifanya, inabidi nitoboe hapa katikati. So inabidi nije hapa, shikilie, nije nichukue hiki kiduara, alafu nikicholea hapa. Nakamata shift, nachora hapa. Nikishachora naachia, nasogeza hivi, inakaa hivi. Alafu nikishamaliza nafuta na delete kwenye keyboard, delete. Unaona? Inaonekana muonekano huu ambao unauona. Sasa kama unaonekana huu muonekano, unachotakiwa wewe kufanya, hiki hapa kiduara unachokiona cha katikati hiki, unakibadilisha kala, unaweka cheupe. Hiki hapa unakiweka cheupe. Ukiona akijabadilika rangi yoyote, basi we click tu hapa mara mbili, alafu unakuja hapa unaweka cheupe, cheupe kabisa, alafu then nasema okay. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimeweka hiki cheupe, mbona sasa hakionekani vizuri? Kitakuja kuonekana vizuri tu, wala usijali. Hapa unaweza kuandika kiduara, kiduara, au sio? Sawa. Sasa ukishamaliza hivi, unachotakiwa kufanya kama kawaida, hii unarudisha opacity mwisho iwe hivi kama kawaida, inakuwa tayari imeshakaa vizuri kwenye frame yake. Sasa tunataka tuvalishe sasa cover yetu ile, au sio? Tunataka tuvalishe cover yetu. Sasa ninachotaka kufanya kwenye hii CD yetu hii, unachotaka kufanya, unafanya kitu kimoja, una click hapa mara moja, afu unakuja kwenye file, unakuja hapa ili ukachukue ile cover yetu ambayo tumedesign tayari. So na cover nyingi sana humu. Kwa hiyo naenda kuchukua cover yangu ambayo nimedesign tayari, labda tuseme ni hii hapa. Okay, click hapo, tusubiri ije.
Okay, tupunguze hata kidogo hivi hivi. Sasa kuna vitu viwili hapa. Yaani kuna vitu viwili hapa kama ulikuwa hujui. Hii CD yetu hii na hii hapa, uwekaji wa cover ni tofauti. Yaani ni tofauti. Kwa hiyo ili tuweke hii kwenye CD yetu tunahitaji tufanye kitu kimoja. Tunakuja hapa, tuna click hapa, tunakuja kwenye mask hapa, tuna click hapa, yes. Ukishafanya hivyo una click Control T, una zoom, unarekebisha sawa. Unaweza kupindua kidogo. Unaweza kupindua kidogo. Unaweza kuzima hii hapa ili urekebishe hii vizuri. Naweka hivi, unasema okay. Hii CD yetu tayari tushavalisha. Sasa hapo utakuja kunielewa kwa nini nilichora kile kiduara. Unaona ambacho nimeandika hapa kiduara hiki hapa. CD kawaida inakuaga na upinde fulani hivi. Upinde fulani hivi mweupe. Kwa hiyo ndo huu hapa ambao unauona. Ukishamaliza hivyo unawasha hii. Unawasha hii nani yetu, cover yetu. So sasa kuvalisha hii unabidi ufanye kitu kimoja. Kuvalisha hii unabidi uclick, unabidi kwanza cha kwanza ili kuvalisha hii unabidi uconvert. Kwanza tuseme tuifunge iwe kama hii hapa. Unaona? Tunaifunga. Tunabonyeza Control G, Control E. Alafu tunaiconvert. Tunakuja kwenye convert hapa. Tukishai convert sasa tuna click hapa katikati mara mbili. Tuna click mara mbili. Ikisha click mara mbili itafunguka huku sehemu nyingine tofauti. Unaona? Imefungukia hapa. Sasa kama imeshafungukia hapa, unafanya kitu kimoja. Unaenda tena kuchukua cover yako. Kama unaweza kuchukua kivyovyote, unaweza tu ukaja ukaenda kuchukua labda kwenye file, unaweza kuchukulia hapa kwenye file. Kwenye file ukaja kudumbukiza hapa, kuweka hapa. Lakini kiprofessional unabidi uje uchukulie ili kikae kwenye kipimo sahihi. Unakuja hapa, ukishafika hapa una click mara mbili, hii hapa unaona yenyewe kabisa imekaa kipimo, yani kimekaa kabisa kihalali. Alafu ukishamaliza kukaa kama hivi, unabonyeza Control S. Control S maana yake una save. Ukishamaliza kusave, ukifika hapa cover yako unaikuta imekaa vizuri kwenye kipimo halali kabisa. Sijui umenipata hapa. Sasa kama ikishakaa hivi, ili tuweke vizuri angalau ionekane muonekano fulani hivi mzuri, unachotakiwa kufanya, kwa kwanza tubadilishe background, maana background kama inatukataa hivi. Tuseme tuache, labda tuibie ibie kama bahari bahari hivi, tuiache hii hapa. Okay. Ukishamaliza kufanya hivi, hii ni bango letu hili. Labda hii cover yetu ambayo inaingia CD kwa ndani. Unachohitaji kufanya, unabidi ufanye kitu kimoja. Unaona? Fanya kitu kimoja. Una click mara mbili hapa hivi, unatengeneza shadow kidogo ili kwenye mpenyo huu wa CD yetu ionekane kidogo kama imeingia fulani hivi. Kwa hiyo unakuja kwenye shadow, ukishafika kwenye shadow unaweza sasa kuchezesha unavyotaka wewe. Sijui umenipata eh? Chezesha unavyotaka wewe. Chezesha unavyotaka wewe. Unaona eh? Unachezesha unavyotaka wewe. Muonekano fulani hivi.
Sasa hapa naona unapata kitu, unaanza kupata kitu. Zungusha kidogo, utapata hivi. Ukishaweka hivyo unasema okay, unasema okay hapa hivi. Naamini wewe mwenyewe umeona. Sema okay. Sasa mpaka kufikia hapa unaona kabisa tumekamilisha mfumo wetu wa kutengeneza cover kwenye design ya CD. Lakini sasa kuna kitu unabidi ukifanye. Sasa hii hapa ni ile cover yetu ambayo CD inaingia kwenye hii box. Manake unachohitaji kufanya, unatengeneza layer tena moja tap. Ukishatengeneza layer moja, unashusha hapa, unaweka hapa. Ukishaweka hapa, basi hapa una click hapa iwe nyeusi. Ikishakuwa hivi nyeusi, unabidi huje hapa kwenye brush. Ukishafika kwenye brush, ikuze brush yako vizuri kabisa, ikuze brush yako labda size hii. Ukishafika size hii, click mara moja tu, tap, mara moja tu inatosha. Ukisha click mara moja, bonyeza Control T, Control T. Ukisha click Control T, basi unabidi ukamate shift afu unashusha kishadow fulani hivi, unashusha tena, afu unavuta huku, shift unashusha, napandisha kidogo, nabonyeza Control T, unashusha kidogo hiki, kisha kidogo. Kisha bonyeza hivi unasema okay. Unaangalia imekaa sawa, basi bonyeza na Control T ili usahishe vizuri. Huku navuta tena kidogo. Okay. Hapa hivi unasema okay. Kishamaliza kusema okay, basi unabidi uje hapa, shikilia hapa, uje hapa juu, alafu unafuta huku, unafuta huku. Sababu ya kuweka hiki kivuli ni ile kwamba isionekane kama CD imeelea, yani inaonekana kama imekaa. Unaona, unaweza kubonyeza tena Control T ukasahisha vizuri. Ikakaa vizuri. Na huku pia unaweza ukafuta kidogo. Sasa kama haijakaa vizuri, unaweza kuja pia kwenye nomo hapa ukaangalia ikaeje, labda nataka kupunguza opacity kidogo. Lakini mimi naona imekaa sawa, au nyie mnaonaje? Iko hivyo, au unaweza kupunguza opacity kidogo hivi. Unaona kabisa mfumo wetu wa CD umekaa vizuri, yani vizuri kabisa bila shida yoyote. Unaona? Sasa naamini kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho kuna kitu umekipata hapa. Umepata kujifunza jambo, namna ya kudesign muundo fulani kama unavyoona hivi wa CD. Kwa hiyo unachohitaji wewe kufanya hapa, unaweza kuangalia vitu ambavyo unatamani kurekebisha. Labda tuseme kama hii picha, kama hii picha ya jamaa, unabonyeza Control T alafu unazungusha kidogo, labda nataka okay, tuseme Seme acha tuikae hapa hivi. Ikae hapa hivi. Yes, nyimbo yetu inaitwa Muda, ameimba Nyota Flava na cover yake ndo hivi imekamilika. Hapo sasa unaweza pia ukawa unabadilisha background unavyotaka wewe. Unaona? Unataka background gani ikae ni wewe sasa. Bwana, labda background fulani mimi sijaipenda, napenda ikae color fulani, ni wewe sasa una change. Unaona? Una change kama hivyo, unarekebisha, unafanya hivi. Hii ndo inakuwa unyama zaidi. Manake CD yetu ni hii hapa. Sasa hapo sasa uje tuangalie mifumo yetu ya CD imeisha wapi. Hii ni shadow. Okay. Sasa kuanzia hapa mpaka hapa chini unaweza uka crack hizi, maana yake ukaweka kivuli zote, alafu ukabonyeza control G control E, maana yake utengeneze kiwe kitu kimoja hiki hapa, ambayo ni CD yetu hii. Unaona ni hii hapa. Na hii hapa ni DVD yetu, ni cover yetu ambayo inaingia CD humu ndani. Sasa na yenyewe naweza kubonyeza control G alafu control E. Unaona ni hii hapa, na hii shadow iko sehemu nzuri, na hii pia iko sehemu nzuri. Unaona? Kwa hiyo tukishusha hii shadow hapa ni sawa, shadow inakaa mwishoni kabisa, iko sawa. Sasa leo acha niishie hapa, lakini video inayokuja nawaandalia jinsi sasa ya kutengeneza CD yako izunguke. Tena nitatumia Premiere Pro, nitatumia tu Premiere Pro ili upate urahisi zaidi wa kujua okay inafanyaje kazi, au sio? Kwa hiyo mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu, umejifunza kitu kupitia hii video. Nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy tutorial nzuri kutoka hapa kwenye account yetu ya Director Wezo. Kama huje subscribe, basi fanya kusubscribe, kucomment, kushare ili uwe wa kwanza kupata tutorial zetu tunapo upload hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo. Nawapenda sana guys. Bye.